Anapokwenda Yesu kusulubiwa, anaweka bayana kwamba yeye ni nani, na anapokwenda msalabani anakwenda ni nani. Haendi mwivi, haendi mnyang'anyi, is not a robber. Anayekwenda msalabani sio jambazi, sio mwizi, sio mhuni wa barabarani, sio chokola. Anakwenda mfalme, anakwenda mpakwa mafuta, anakwenda mwokozi. Kwa hiyo msalaba wake una maana ya ule msalaba Yesu anaubadilisha. Tutafika tukiangalia huko nyuma, msalaba ulikuwa chombo cha laana, chombo cha hukumu, is a tool of judgment. Lakini Yesu anaitransform maana ya msalaba, anaibadilisha maana ya msalaba iliyodumu kwa miaka 2000 nyuma, anaibadilisha maana ya msalaba kuwa chombo cha ukombozi, kuwa chombo cha ushindi, kuwa chombo cha ushindi. Haleluya! Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amina kwa furaha. Haya maneno ukiyajua, ukayashika, ukayaweka moyoni, ukaishi kwa haya, umeshapona, umeshashinda. Tatizo ni watu hawana haya mambo. Huna haya mambo, unaishi kwa mateso bila kujielewa. Huna haya mambo, maelezo ya namna hii ninayokupa, this is the pure gospel. Yani hii ndio injili kamili. Nataka nikwambie, sijachanganya chochote, ni yenyewe kama ilivyo. Ukishika hii uko salama tayari. Yewe shika hii, ishi kwa hii, imba haya, tamka haya. Unapenye maombi yako, omba haya, tamka haya, siombe vitu vingine. Angalia hata maombi ya wenzetu kina Petro katika Matendo, wanapoomba wanapita humu humu humu, ninamosema humu ndimo pa kupita maombi yako. Kwani unaombaje wewe? Maombi ya watu leo yamejaa uchawi, ushirikina, mapepo. Na nitia huruma kabisa. Yaani mtu masiku kuna kikundi kimoja cha ajabu sana. Wana kitabu lizima la kuomba juu ya nini? Ya mapepo. Kwa hiyo wanaanza masaa tangu saa 3 mpaka saa 6 usiku. Mapepo mara yaliyoko sijui kwenye mgongo wake, mara na yaliyoko kwenye kifua, yani yaliyoko miguuni, yanayoshika akili za watoto. Mpaka nilikuwa nasoma hayo maombi yao, wanasema mpaka una wakati wanaanza kuvunja TV za wachawi, eti TV za wachawi na nini jamani, mpaka na darubini za wachawi. Sasa jamani, hayo mambo si yapo. Sasa wewe kama masaa 3 unaongea ma TV ya wachawi, mabakuli, sijui milango, sijui lango la kuzimu. Yani 3 hours we are talking of demons. Wewe ukitoka hapo ni salama. You have saturated yourself with demonic influence. Tayari unaweza ukaanza kuwa kama una mapepo huku huna, ukawa unajiona kama umepagawa huku huna, na hiyo ita affect hata kulala kwako. Ukilala utaota maajabu, mara mikia mikia, mara nini, mara unaning'inizwa kichwa chini, kwa sababu wewe maombi yako ni mapepo kila saa. Toka pepo, toka haya na mapaka, eti mapepo mnaotumia mapaka, mnaotumia sijui panya. Sasa wewe kila kiumbe kinatumiwa na pepo. Wewe sasa uko salama sasa? Yaani ulimwengu wako wote wewe wamekuzunguka. Ukiona hata sisimizi tatizo, ukiona kitu cheusi kwenye ugali tatizo. Sasa wewe toka basi kakae angani, na kwenyewe utapata mashida tu, maana utaona nyota zinamelemeta mtii, utasema wale wamekuja. Sasa you are not safe everywhere. Yaani tuna watu humu wamo humu hawako salama. Yaani sasa yeye akikaa hapa sasa hivi anajikuta na ahueni na anaomba Mungu, nikitoka sijui nyumbani nitakutaje. Kwa hiyo akianza kukaribia nyumbani anaanza kuangalia, je, kuna mazingira yamebadilika? Ni lazima utapata mabadiliko tu, kwa sababu kichwa chako kinatarajia hayo, shetani atayaleta.
Akifika nyumbani anaanza kuangalia, hivi niliacha kitanda kiko hivi. Ya, sasa wewe utakumbuka uliachaje kitanda? Acha kabisa ujinga huo. Sisi tukiwa na Yesu hatutabiki na hayo. Uelewe, ndio maana namfafanua Yesu, uelewe. Unajua, ukielewa hii Injili ndipo utaelewa Yesu uliye naye ni wa namna gani, ana uwezo gani, na huyu ndiye yuko ndani yako. Hivi kama huyu mfalme, huyu ambaye mbingu na nchi haziwezi kutazama uso wake, huyu ambaye mauti ameishinda, huyu ambaye mabaraza yote yalikaa kujaribu kumhukumu yakakosa hatia ndani yake, huyu ambaye anasema dhoruba nyamaza ikanyamaza, huyu ambaye anamwita Lazaro toka njoo huko anakuja, sasa yuko ndani yako. Leo wewe unaona paka analia dirishani, mwa mwa, unaanza kutetemeka na Yesu wako mkubwa huyu. Lazima wewe Yesu huna, yani huna wewe, una nadharia, you have information about Jesus. You see, people can emphasize more information than the reality. Watu wengi wamekazia taarifa kuliko uhalisia. Katika madhehebu yetu evangelicals na mengine, kusikiliza mengi, Protestantism tumeacha msingi Protestantism, tumekuja tukakazia taarifa, Bible knowledge, kile Biblia inasema tunaishia hapo, lakini ile experiential aspect, ile hali ya kuyaishi na kumuishi yule Yesu, kumexperience, kuwa naye katika maisha, hiyo kitu imewekwa pembeni. Then you have a problem. Na wewe unanisikia huko kwenye TV. Information alone is not enough. Haitoshi kujua mengi sana kuhusu Yesu bila kuwa na huyu Yesu. Watakuzidi akina Abraham waliojua kidogo sana. Ibrahimu alijua kidogo sana, hana Biblia wala nini. Mungu akisema naye leo anakaa miaka 10 ndio anakuja kusema tena, lakini kidogo alichoambiwa anasimama na hicho na kinakuwa ndio maisha yake. What a shame to this generation. Naomba beba hii sasa hivi, na ukibeba haya shetani anajua na anakuogopa mwenyewe. Wakati umefika wa kanisa kuwekwa huru, mbali na mizimu mizimu, mbali na majini majini, mbali na imani za kishirikina shirikina, mbali na hofu za kurogwa rogwa, mbali na hofu za roho zinazofuatilia, sijui roho za mababu, mizimu mizimu. Alo, we are not subject to those demonic activities. Sisi hatuko kwenye hayo. We are superior to all. Sisi tuko juu ya hayo. Sisi tuko juu sana. Yani I'm very senior, yani. Yani niko juu mimi yani wachawi wote mbona nawatangazia kila mahali, hawajawahi hata kunusa pua zao. Juzi nilikuwa Mara pale Bunda nikawatangazia njoni uwanjani, mbona wajanusa hata siku moja, na nalala hapo guest house tu wanaijua na lodging nayo kaa, mbona hawajadiriki kuja? Hawawezi kugusa kwa sababu ni unavyoniona si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu is very costly to the devil. Yani ni gharama mbaya kwa shetani ambayo hawezi kurescue kujaribu kunifata mimi. Atakula hasara ambayo haina kurudishika. Hebu mwambie Kibaka aende Ikulu akaibe simu. Hivi atafika? Hata mlongani atafika? Kwanza yeye tu kimwambia hiyo agenda ataikubali? Lazima awe mwenda wazimu kabisa. Yaani mwenda wazimu, hata mwenda wazimu mwenyewe akifika pale anasema huko hakuingiliki. Kwani ulikuta hata wenda wazimu wanachezea pale Ikulu? Hebu nenda kama utakuta mwenda wazimu anaokota makopo pale. Sasa wewe Unavyoishi ndani ya Yesu ni zaidi ya mtu anayekaa ikulu ya Dar es Salaam, ni zaidi ya mtu anayekaa ikulu ya Biden, ni zaidi ya mtu anayekaa ikulu ya Kim Jong, ni zaidi ya mtu anayekaa ikulu ya Putin, ni zaidi ya mtu anayekaa ikulu yoyote. Is more than any palace of this world. Hallelujah. Hallelujah. Yaani usalama wangu mimi ni mkubwa kuliko wa hao wote. Maana usalama wangu mimi unakwenda beyond human weapons, uko ng'ambo ya silaha za wanadamu. Yaani niko salama mpaka kwa silaha za shetani ambazo hao niliowataja hakuna hata mmoja anaweza kuikwepa. Wakirogwa wanarogwa tu, majini atawatandika tu. Mimi majini yanasalimu amri na yananipisha. Hivi unaelewa? Yananipisha. Haleluya, nina raha jamani mwenzenu. Lazima niseme ukweli leo. Miaka 54. Hebu fanya 54. 54 ninatamba. Umeelewa? Kama ni kutamba, namtambia shetani hawezi kufanya chochote. Sio miaka mitatu, 54 toka nimeokoka 68. Huna wasiwasi, huna yani hata wangezunguka nyumba yako yote wakipiga kelele, wapande na madirishani, wewe ndio unachukua shuka, unajifunika na unaweka na kikombe chako pembeni, unaanza kunywa. Nitoe mfano mgumu lakini ni mzuri. Amen. Wananifurahisha sana watumishi wa mochwari. Nani aliwahi kufika mochwari? Wewe ukifika tu mlangoni unaanza kutetemeka, si ndio? Wao wamekuwa trendi kiasi ambacho anaweza hata akanywa chai, kwamba anamalizia kunywa chai halafu ndio akuonyeshe maiti yako. Hana wasiwasi. Namna ambavyo yani mioyo imekaa vizuri. I like that. Yani wako vizuri. Amina. Yani nataka moyo wa design hiyo uweko ndani yako. Umenisikia? Yani uwe na moyo calm heart. Yani unshocked, unshocked. Yani hushituki. Yani hata kama usikie cha namna gani cha kishetani, unasikia we mtoto hapa. Unashitukaje? Amwage nini, amwage nini? Ajimwake hata mwenyewe, aanguke ndu, atoe na nguo. Kwani kuona walio uchi unaanza leo? Acha awe uchi. Si anajiaibisha mwenyewe, anafaidisha viumbe vingine. Haya mwingine akiona, yani nimeona hata hana nguo. Sasa akiwa hana nguo inakusumbua nini? Kwani wasio na nguo hujawahi kuwaona? Si wewe tu. Avue nguo. Yaani nimeona mchawi kabisa tena hana nguo. Sasa akiwa na nguo inakutisha wewe kuwa hana nguo? Si mwenda wazimu. Sasa mwenda wazimu nafikiri atavaaga nguo. Yaani mimi hata hainitishi, avue zote. Itanitishaje? Unaogopa nini? Yaani hapa naomba hata sina la kusema. Nyinyi mnanisikia lakini hofu ya juu kulogwarogwa nini ni nyingi mno. Naomba Pasaka hii, Pasaka hii, yaani kweli mauti ipite juu yako bila kukudhuru, uwe salama, ikuache salama, ikuache salama, ikuache salama, ikuache salama, ikuache salama. Mtu anafuga majini. Sasa akifuga majini ndio yananihusu nini mimi? Afuge tu. Unajua eneo hili tunaloishi wamesema ni eneo baya. Wacha ujinga. Sisi hatuna eneo baya. Baya maana yake nini? Baya kuna nini? Kuna nyoka.
Kuna nge, kuna majambazi. Unajua hapa nyumba nyingi kuna wachawi wachawi. La, wachawi ndio mbaya. Hao ni chakula changu. Tena kabla sijalala unaomba hivi, wachawi na kwenda kulala, njoni nyumbani kwangu mvamie. Hebu kageuze maombi, baada ya kwamba toka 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 toka, waende wapi? Njoni, kama ni wanaume njoni muone nalala. Mwanaume aje, haleluya, unalala. Makundi, unanisikia? Ehe, mwanaume aje. Tena ukiona wanakuudhi, unaanza kupita pita kijijini, unasema nasikia kuna wachawi humu. Ukiwaona watu wanapita, au unakwenda unanunua mboga pale, nasikia eti kuna wachawi hapa kwenye kijiji hiki, na waalika waje kwangu usiku. Kwanza ukisema tu hivyo watasema huyu mtu wa ajabu. Yaani wataanza kukuogopa. Wengine wanasema huyu mchawi sana, wataeleza wanaoeleza. Maana hakuna mtu anayeweza kuambia waje waone cha moto. Mwambia waje waone cha moto, ila wajiandae kurudi na kaptura kichwani. Hivi mnanielewa ninachokiongea hapa? Nilipolala alisema zuri sana siku ile, nimepambana naye usiku, nimepambana. Umepambana naye namna gani? Alikuja na kwambia, nikamkanyaga anapotaka kukimbia, nikampiga mguu wake akadondoka, nikaamka, nikasema asante Yesu. Sasa wewe umeanguka kwa sababu wa Mungu hashindaki kwa kupigana ngumi. Wewe ukiona usiku ngumi umerudi nyuma. Sisi hatushindaki kwa ngumi. Hatushindaki kwa ngumi na mapanga sisi. Yaani ndoto hizo huko njia panda. Yaani mnapigana kila wakati kupigana. Sasa wewe hatushindaki kwa kupigana. Silaha zetu si juu ya damu na nyama, sio za mwili huu. Kwa kila siku nikachukua bunduki nikamfyatua. Bunduki gani wewe? Hata kukoki hujui. Hivi mnanielewa ambao mnasema mnapigana katika ulimwengu wa roho? Maana wengi katika ulimwengu wa roho huwa namuona kila wakati katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu gani? Nikiwa nimelala usiku. Sasa ndoto ni ulimwengu wa roho. Wacha ujinga. Ndoto sio ulimwengu wa roho. Sisi tumeshinda na wanapona wengi sana, wanapona wengi sana, wanapona wengi. Sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Tuseme nini juu ya hayo? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kwa neno lake na kwa jina lake na kwa nguvu ya ufufuo. Msalaba umemaliza yote, msalaba umemaliza yote. Semeni amina.